Tuachane na siasa lakini tusalie pwani. Serikali ya kaunti ya Kwale imeanzisha mikakati ya kuboresha miundo msingi ya manispaa ya Lungalunga ili kukuza biashara na uchumi katika eneo hilo lililo kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania. Manispaa ya mji huo iliyoko takriban kilomita 6 kutoka kwa mpaka wa Kenya na Tanzania uliidhinishwa rasmi na gavana wa kaunti hiyo Fatuma Achani tarehe 11 Julai mwaka 2022, ikiwa kivutio kikubwa cha kibiashara kati ya wakazi wa mji huo na wenyeji wa nchi jirani ya Tanzania. Akizungumza alipozindua ukarabati wa barabara ya Ziwani kuelekea kwenye soko la Lungalunga, Gavana Achani aliwahimiza wakazi wa eneo hilo kushirikiana na serikali ya kaunti kupandisha hadhi ya mji huo, akisema kuboreshwa kwake kutasaidia kukuza uchumi wa kaunti kupitia biashara.
Barabara yetu ya hizo cabros ambazo zilianza kung'oka, kurekebisha hizo cabros, tutengeneze pia walkways ambazo zitafanya njia za kutembelea ambazo zitafanya mji wetu uweze kurembeka. Kwa hivyo leo hii tuko Vanga Ward, tumeanzia Mlalo, tumetoka Mlalo kuanzishia mradi wa maji pale, tunawachimbia mtara ambao utasaidia wananchi pale kwa maji, na sasa hivi tuko hapa kuwakabidhi mkandarasi. Lengo na shabaha, tunataka Lungalunga yetu iweze kubadilika.
Tumeletewa mashini za x-ray, tuko na theater, na pia hivi karibuni Mungu akitujalia, naona tutafunguliwa ile mochari, na wale wenzetu ambao wanataka kuhifadhi mili watakuwa wamepata unafuu wa kuweza kuhifadhi mili yao hapa karibu. Kwa hivyo hiyo tunasema ni asante, na hayo ni maendeleo ambayo tunamshukuru mama azidi kutuendelea kutupatia.
Tulikuwa tumeweka stage hapa, basi ikawa hakuna usalama, lakini kama jamii ya Lungalunga tukakuomba, tukaenda kwa bodi ya municipality kupitia kwa viongozi wetu wa sub county na village administrators, ward administrators, tukaja ofisini kwa sub county administrator tukamlilia kwamba akuongeleshe tuweze kupata stage, na kwa kweli ulitikia mwito wetu na ukatuwekea stage pale nyuma.